Ya sasa hadi tamati. Wakili Mathew Kyalo Mbobu alipigwa risasi mara 8 na kuuawa aliposhambuliwa katika barabara ya Magadi siku ya Jumanne. Katika upasuaji wa maiti uliofanywa katika makafani ya Lee, risasi mbili zilipatikana mwilini, moja ikiwa imepenya na kukwama kwenye uti wa mgongo. Ben Kirui ameandaa taarifa ifuatayo.
Alipotoka nje kuhutubia wanahabari baada ya takriban saa 4 za upasuaji wa maiti ya wakili Mathew Kyalo Mbobu katika makafani ya Lee, mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor aliyeongoza zoezi hilo alikuwa na matokeo ya kuogofya na ya kusikitisha.
Having examined the body, we found that Wakili was shot a total of 8 times. They were going through the neck and the upper arm. Yes, I didn't see any injury inside the chest cavity, which was intact.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa maiti, ni wazi kuwa kupigwa risasi kwa wakili Kyalo Mbobu kulifanyika kwa maksudi na kuwa risasi ilipigwa karibu sana naye, risasi nyingi zikitokea upande wa kulia wa marehemu.
In the terminal wound ballistics, there's something called tattooing. Tattooing is if someone shoots you from nearby, you'll find that there'll be some associated injury on the skin, which are caused by gunpowder, which is coming out and they're hot. So we could see also tattooing on the skin, especially on the chin. This just showed that this person was near the deceased when he was shooting.
Majeraha makubwa yalikuwa kwenye shingo na kwenye uti wa mgongo na yalimsababisha kuvuja damu kwa wingi, jambo lililosababisha kifo chake.
He bled, there's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There's also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. When you have an injury to the jugular vein, which is a very big vein, it requires someone who is near the hospital to survive. Otherwise, you'll bleed until you die.
Risasi zilizopatikana kwenye mwili wa marehemu zimewasilishwa kwa wapelelezi kwa uchunguzi wa kitaalam. Wapelelezi wanatumai kwamba risasi hizo zitawasaidia kubaini aina ya risasi na bunduki iliyotumika. Ben Kirui, Runinga ya